Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wa Tech in Swahili. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Bana, mara ya mwisho ilikuwa ni unboxing kuhusiana na simu mpya kutoka Tecno, Tecno Camon 18 Premier. Sasa leo ni review kuhusu Tecno Camon 18 Premier, moja kati ya simu ambayo nimeipenda sana kwangu kwa mwaka 2021 katika series ya Camon hii, kwangu nasema ni kali zaidi. Nimependa jinsi ambavyo ilivyo, ukiangalia design yake, kwa nyuma imewekewa plastic fulani ambayo sio rahisi kwa kuanguka, lakini pia frame yake ni ya plastic ambayo inateleza, na kwa mbele ni kioo ambacho ni AMOLED chenye ukubwa wa inchi 6.7 ambacho ni Full HD. Nimependa kioo chake, display yake ina bazo kwa mbali, lakini pia notch yake ni notch ambayo sio kubwa, ina kamera tu ambayo ni self camera yenye megapixels 32 ambayo inakupa ruhusa ya kurekodi video hata Full HD kwenye frame ya 30 frame per second. Na mimi napenda sana kamera ambazo unarekodi Full HD kwa sababu mara nyingi watu wanakuambia sijui 4K. Of course kwa level ya Tanzania jinsi ambavyo tulivyo bado hatuna matumizi ya 4K. Bado tunashuti 4K, video 4K tunaitumia wapi? Lakini Full HD mimi kwangu bado naona ni best, yani bado ni quality nzuri sana kwa matumizi ya kikwetu sasa hivi. Kwa hiyo kamera kama hii yenye megapixels 32 ambayo ni safe camera kwangu nimeipenda sana. Display yake haina tatizo, imekaa poa ikiwa na refresh rate ya 120 Hz, lakini kikubwa ambacho nakipenda kwenye simu ndani inakupa ruhusa ya wewe kuchange kama unataka kutumia 60 refresh rate hertz ama 120 ama kuweka automatic kwamba yenyewe tu itachagua kwamba hapa sasa hivi iame kwenye 120 ama iende kwenye 60, kwa sababu ukiwa unaweka 120 of course inatumia betri kwa wingi zaidi. Ikiwa kwenye 60 matumizi ya betri inakuwa sio makubwa sana. Nimependa sana jinsi ambavyo ilivyo display yake, ukiwa unaangalia movie unaangalia vizuri kabisa, ukiwa unacheza games unacheza vizuri kabisa kwa sababu inakupa mwanga mzuri, lakini pia details unaona vizuri kabisa. HDR yake iko vizuri, imebalance katika mwanga, katika kiza unaona vizuri kabisa. Ni simu ambayo imekaa poa. Na kwenye upande wa display kwa juu, baada ya kamera juu ndo kuna sehemu ya speaker. Speaker yake nimependa kwa sababu ukiwa unaongea bwana, kwenye upande wa call quality unamsikia mtu ambaye unaongea naye vizuri sana. Mimi nilikuwa sehemu ambayo ina makelele, nikajaribu kuongea na mtu lakini nikasikia vizuri, yule mtu amsikia vizuri kabisa, kelele hazinibuguzi kwa sababu ile speaker unahisi kama vile umevaa labda earpiece au umevaa earbud kwenye sikio, lakini inakufanya unasikia vizuri zaidi, kitu ambacho nimekipenda sana. Ni simu ambayo ukiangalia kwa juu utakuta kuna port ya mic, kuna port moja ya mic na chini pia kuna port ya mic. Hizi zinasaidia ukiwa unaongea. Kwanza unaongea naye na kusikia vizuri, lakini pia ukiwa unarekodi video kama upo sehemu ya ndani iliyotulia una capture audio vizuri zaidi, na ukiwa pia sehemu yenye kelele ina reduce noise kwa kiwango fulani, lakini pia bado unasikia sauti ya kile kitu ambacho unakiongea. Kwa hiyo usiogope kurekodi video ukiwa unaongea labda ni self, uko club au sehemu yenye kelele ukadhani labda mtu hatakusikia. Hapana, ita capture sauti yako vizuri. Though ndio noise zitaingia, lakini kitasikika kile kitu ambacho unakiongea kwa sababu ni simu ambayo ina mic mbili. Lakini pia kwa sababu speaker yake ni nzuri, ukiwa umeweka loud speaker kwa pembeni na ukiwa unaongea na mtu kwa loud speaker, simu iko pembeni, iko kwa pembeni, unamsikia ambaye unaongea naye, lakini pia anakusikia vizuri kwa sababu ya mic zake imekaa poa sana. Ukiangalia upande wa kushoto ina volume button, lakini pia ina power button. Power button ambayo inafanya kazi kwenye sehemu tatu tofauti. Kwanza ni power button kwa ajili ya kuwasha na kuzima, lakini pia ni fingerprint sensor, na nimependa kwa sababu sensor yake ina sense vizuri sana. Ukiwa unaweka fingerprint yako kwa ajili ya kutumia wakati ndio inasoma zile fingerprint yako, inasoma kwa uzuri zaidi. Unajua simu nyingi ambazo zina fingerprint kwa pembeni, ukijaribu kuseti fingerprint yako inakupa tabu kidogo, lakini hii inasoma vizuri kabisa mwanzo mwisho, inasoma bila wasi. Lakini pia hii fingerprint sensor unaweza ukaitumia kama shutter button. Ukiwa kwenye sehemu ya kamera, kwenye sehemu ya setting, kuna sehemu ambayo una set kwamba utumie fingerprint kama shutter button. Kwa hiyo kama unachukua selfie unatumia fingerprints kwa ajili ya kucapture picha yako. Hata kama unapiga picha ya kawaida, unampiga mtu kama hutaki kutumia kwenye screen hapa, una capture kupitia fingerprint yako. Bana, ni kitu ambacho kimekaa poa sana. Ukiangalia kwenye upande wa kushoto kuna sehemu moja tu ya kuweka line, na of course inaingia line mbili, zote ni nano, zile ndogo. Chini utaona kuna speaker. Nimependa speaker yake. Ukiwa unaangalia movie, speaker yake na inatoa vizuri. Ukiwa unasikiliza audio ina sound vizuri kabisa, lakini pia ina port ya type C. Of course type C sasa hivi ndio port ambayo ni marketable, ina audio jack. Napenda simu ambazo zinakuja na audio jack. Mimi napenda earphone zaidi za audio jack kwa sababu kwangu naona zina swaga zaidi, na of course earphone zake pia zina sound vizuri. Ni simu ambayo imekaa poa, yani imekaa poa sana, ni flagship ya maana sana. Nyuma sasa ina kamera tatu. Ukiangalia jinsi ambavyo kamera zimekaa, nimependa kamera yake ya wide, jinsi ambavyo umeiwekea lebo nyekundu kwamba hiyo ndo main. Na nimeweka lebo hii kwamba kujua hiyo ndo wide yenye megapixels nyingi. Ina megapixels 64 na inakupa picha ambayo ni nzuri zaidi, zaidi, details unaona vizuri kabisa. And then chini kuna kamera tunaona ina lenzi kubwa, hiyo ni hyper zoom ambayo ina zoom 60 times. Mimi nilizoom kitu kiko mbali lakini bado nikakiona vizuri na nikazoom kwa ukaribu zaidi, nikapiga picha kitu ambacho kiko mbali, nikasoma maandishi yanasomeka vizuri kabisa. Ni hyper zoom ambayo ina zoom vizuri zaidi. Kwa mtu ambaye afahamu hyper zoom ni nini, hii lens yake inaitwa periscope telephoto ambayo inakupa hyper zoom. Hyper zoom ni picha ambayo una zoom mbali zaidi na bado isiwe inapoteza uhalisia wake. Unajua ukiwa una zoom na wide kuna kiwango fulani unaona picha inapoteza uhalisia wake kwa sababu lens yake haikupi ruhusa ya kuzoom mbali zaidi. And then ipo ultra wide. Ultra wide ni kamera ambayo inakupa engo pana zaidi. Sasa hii ultra wide imewekewa kitu kinaitwa gimbal feature. Gimbal feature ni kwa ajili ya kustabilize video yako. Yaani kama una record video huku unatembea au upo kwenye movement, ile video ndio inakuwa katika motion lakini picha yake inakuwa imetulia, yani iko smooth. Kwa hiyo haichezi chezi sana kwa sababu imewekewa gimbal feature. Ni tofauti kama ukitumia telephoto ama ukitumia wide. Kwa hiyo utaona kuna tofauti, utaona video hii inacheza sana, hii imetulia iko smooth kwa sababu ina gimbal feature. Nimependa sana jinsi ambavyo hii simu ina operate. Yaani ukiingia katika upande wa kamera ukiwa una record video, una record vizuri zaidi kama ukitumia gimbal feature, video ina stabilize vizuri, ukitumia beauty inakupa rangi nzuri, na portrait yake iko vizuri sana kama utatumia self camera ama kama utatumia kamera za nyuma, ukitumia wide, ni portrait ambayo inakupa blur nzuri. Unaona kabisa kwamba focus iko hapa, lakini pia blur hii hapa. Kwa hiyo iko vizuri zaidi, ina focus zaidi kwenye sura mpaka kwenye mwili hapa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu mwili wangu, hiyo background yote inakuwa katika blur. Ni kitu ambacho nimekipenda sana. And then kuna Supermoon. Supermoon kama una rekodi ama una shoot picha za juu kwenye mwezi, nyota. Mimi nimepiga picha kwenye mwezi, of course details nimeona ziko vizuri zaidi. Ila kikubwa ambacho nimekipenda bwana, ukiwa umepiga picha kuna kitu kinaitwa bokeh camera. Hiyo feature nimeipenda sana kwa sababu ukiwa umepiga picha yako, kama umepiga picha kawaida ama umepiga portrait, unatamani kuongeza blur kwenye upande fulani, labda focus nataka iwe kwenye sura peke yake. Kwa hiyo hiyo bokeh inakupa ruhusa wewe kutengeneza focus sehemu ambayo unaitaka, and then ile upande mwingine wote unatengeneza blur, kitu ambacho kimekaa poa sana. Kamera zake ziko vizuri sana. Moja kati ya kitu ambacho Tecno Camon 18 Premier wametisha sana, yani wamefanya kitu kikubwa sana. Hata design yake ukiwa unaweka mfukoni inakaa vizuri, nyembamba, simple, ni nzito kidogo somehow, na ni kwa sababu ya betri yake. Betri yake kubwa sana, ina milliamp hour 4750, betri ambayo mimi nimeichaji, nimetumia ndani ya masaa 24, lakini nikajikuta baada ya masaa 18 nimetumia ndani ya masaa 24, baada ya masaa 18 nimejikuta nimebakiwa na asilimia 21. Kwa hiyo nimetumia almost kama asilimia 80 tu kwa siku nzima. Na hii ni kwa sababu nimetumia rafu. Na hii pia ni kwa sababu sija turn on power boost. Power boost ni option ambayo inakupa ruhusa wewe kusave betri yako na kukupa masaa 3 zaidi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana. Of course betri yake nzuri na kana chaji, lakini pia chaji yake inakuja na fast charge yenye watts 33 ambayo ina chaji haraka zaidi. Ndani ya lisaa moja, moja na nusu simu imejaa iko 100. Nimependa sana hii simu bana, iko vizuri sana. Kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ndani, inatumia Android version ya 11 ikiwa na chip ambayo ni Helio G96 ambayo ni chip kubwa sana. Ukicheza game kwenye performance iko vizuri sana kwa sababu RAM yake ni kubwa, RAM ya GB 8 ikiwa na storage ya GB 256 ndani. Ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Na of course ukiwa unaitumia hii simu, kikubwa ambacho nimekipenda, ina operate haraka zaidi lakini haishiki moto. Yaani haishiki moto hii simu ukiwa unaitumia kama unacheza games, unaangalia movie, haishiki kabisa moto. Nimependa sana kwa kitu ambacho wamekifanya katika series hii ya Camon. Camon 18 Premier imekaa poa sana. Na hii naweza kusema ni flagship ambayo kitanzania ni nzuri sana kwa kutumia. Ukiangalia design yake poa kabisa. Iko perfect execution. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa bwana, hii simu ni tofauti kwenye matumizi yake. Hii ni simu ambayo tumezoea simu nyingine za smartphone, ukiwa una swipe down ile notification bar moja kwa moja pale pale itakuja sehemu ya icon kwa ajili ya data au labda ni wifi and then chini notification. Sasa Camon 18 Premier ni tofauti. Ukiswipe down upande wa kushoto inakupa notification peke yake, na ukiswipe down upande wa kulia ndo unapata hizo icons kwa ajili ya kama ni unataka kuweka screenshot, unataka kuweka airplane mode, unataka kuweka wifi, unataka kuwasha data kwenye upande wa kulia. Lakini ukiswipe upande wa kushoto ni notification, upande wa kulia ndo kwa ajili ya hizo features. Of course, mimi imenipa tabu kidogo wakati naanza kutumia kwa sababu nimeshazoea kuswipe, unajikuta nimeshusha notification. Okay, kumbe mpaka ni swipe upande wa kulia. Of course imekaa poa sana. Lakini pia haina icon zile za chini ambazo tumezoea labda home, back, hapana. Ukiswipe katikati kwenda juu tunapata zile tabs ambazo umezifungua. Kwa hiyo kama unataka kufunga tabs au unataka kuclose kuangalia labda tab yako ya mwisho, ni ukiswipe katikati kwenda juu. Kwenye back ni una swipe kwenye simu either kwenda kushoto kuja kulia ama kulia kwenda kushoto, na una swipe mara moja ndo una back. Lakini wakati una swipe uki hold moja kwa moja inakuja notification bar nyingine ambayo utaona kuna shortcut ya application, lakini pia kuna sehemu ya screenshot kama unataka ku screenshot ama shortcut ya kufunga simu yako, kulock, na ni kitu ambacho nimekipenda zaidi. Kingine ambacho nimependa bana ni jinsi yake ya ku screenshot. Of course kuna njia nyingi za ku screenshot kama hiyo ya shortcut na nyingine ambayo una swipe down kwa kutumia vidole vyako vitatu kwenye screen moja kwa moja inakuwa tayari ime screenshot. Kwa hiyo kwa haraka haraka kama kwenye Instagram kuna kitu umekiona una screenshot kwa haraka haraka zaidi. Ina vitu vingi sana vizuri ambavyo vipo. Na kingine ambacho nimekipenda bwana katika hii simu bwana, ina feature inaitwa Peek Proof. Peek Proof ni feature ambayo kama kwenye Instagram unataka kusoma kitu. Sasa unajua kuna watu wengine macho yanawasumbua. Instagram simu imejaa page nzima, kioo kizima, nchi 6.7 zote ukiangalia pale kuna page za Instagram. Kuna sehemu tu unataka kuisoma. Sasa maandishi ya juu yanakukera, chini yanakukera, ama chini kuna video. Unatamani kusoma yale maandishi tu ambayo unataka kuyasoma. Kwa hiyo ukitumia hiyo peek proof, huku juu screen inakuwa nyeusi, chini inakuwa nyeusi, ile sehemu tu ambayo wewe unataka kusoma au unataka kuangalia kile kitu ambacho unataka kukiangalia ndo peke yake inakuwa kina display kwenye screen yako. Of course nimependa sana hii feature. Though ina wallpaper nzuri, themes nzuri ndani, ina vitu vingi sana ambavyo ni vizuri. Simu imekaa poa sana. Bwana, simu mpya kutokea Tecno Camon 18 Premier, flagship kali sana kwa mwaka 2021. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu bana, tunasema tech in Swahili. Bana, asante sana.